Dem alikuwa naona ni kama anaota, pesa zake zimeenda hivyo, zimekunywa maji, na mtu mwenye amekunywisha pesa zake maji tena amerudi kujiua. Sasa imagine, hii ni maisha gani hii? Hata kama utaambia aje watu, na unajua baba ya msichana hata hajui demu anakuanga Gulf. Kwa familia ni watu wawili tu, sister yake mmoja na mama yake ndio wanajuanga, lakini sasa wanashindwangwa juu hata wasupportingi vizuri. Yes, wanga na wasupport, lakini sio venye inafaa. Pesa zote zenye amefanyia kazi Gulf amekuwa akitumia mwanaume. Sasa guys, as we speak right now guys, demu alishamaliza contract, alisharudi Kenya, ako Kenya miaka miezi 2. Maisha ni ngumu, kupata kazi Kenya ni ngumu. Huyu demu ako na pressure, hajawahi kulwa, bado ako na dry spell na bado anatafuta kazi.
Got those letters, I think ndio ilikuwa paperwork na kujiua. That was the money.
We, your 350 and something.
Yeah, zikakunywa maji hivyo.
Mazishi.
So azikwe kwa shosho yake kwenye umbilical cord yake iliekwa. That was the statement, na mtu asiende against the will, kusikuwa na speech, mtu asiblemiwe kwa kifo chake, na mwenye atafanya hivyo atenda against the will, ata make sure pia amemfuata. Yeah.
Wewe mwenyewe akakuandikia nini?
Sikuandikiwa anything. Hata nilikuwa na hiyo, I was that worried, maybe nimeandikiwa barua, maybe amesema hii pesa mpe Karo. Now that
The thing alikuacha nani pesa nimeweka kwa account.
Pesa utatumiwa. So that day aliniambia amemaliza bank transfer na some paperwork, so expect your
Ngoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Wow, ladies and gentlemen, hii imeniguza, hii imeniguza guys. Ukistaajabu ya Musa, ladies and gentlemen, utaona ya Carol Wanjala. Carol Wanjala, ladies and gentlemen, ni msichana na ambaye, ladies and gentlemen, alifall in love na mwanaume Dwanzi, mwanaume ambaye baadaye alimuibia pesa zake za Gulf zote na baadaye akajitia kitanzi. Guys, ni uchungu sana. Huyu msichana Carol Akaprenzia, ladies and gentlemen, anatoka katika Western County na huyu msichana amelelewa Eldoret, mahali ambapo amesoma na pia akamaliza mpaka university. Wakati alimaliza university, ladies and gentlemen, aliweza kufuzu na diploma yake pale ambayo ni ya Information Communication Technology, ladies and gentlemen. Huyu msichana alipomaliza university, ladies and gentlemen, akaamua kutoka Eldoret, mahali ambapo amelelewa, akakuja hadi Nairobi na barabara za Nairobi zikampeleka hadi wapi? Hadi Kasarani. Kasarani mahali ambapo Wakisii wengi walinunuanga mashamba, Wakisii wengi sana wanaishi Kasarani. Alipofika kule, ladies and gentlemen, aliweza kuangukia kazi ya kuuza kwa duka moja ya electronics, ladies and gentlemen, unaona? So wakati alifika kwa hiyo duka ya electronics akafanyafanya kazi kwa muda, kazi ikaisha. Wakati kazi iliisha, ladies and gentlemen, tena akatafuta kazi, akapata kazi tena, akakuwa kama supervisor tena kwa kampuni fulani, kazi ambayo ili last only for 6 months. Unaona, wakati kazi iliisha, ladies and gentlemen, alikuwa already ashaangukianga boyfriend. So huko Kasarani alikuanga na boyfriend, boyfriend ambaye walikuwa wanapendana sana. Sasa wakati kazi imeisha, huyu boyfriend akamwambia, "Oh, ni aje babe, mimi niko na plani ya kuenda Qatar nini nini, pia wewe nataka pia uende pia ufanye kazi Gulf, tuende tutengeneze pesa, tukusanye, tukuje tununue shamba, tujenge, tufungue biashara na tuanze kuzaa watoto," ladies and gentlemen. Na juu huyu msichana alikuwa innocent na alikuwa anapenda kupendwa, ladies and gentlemen, akaingia box. So mwanaume akamdanganya ameenda, of which hatujui kama alienda. Nataka tu tusikilize hii story polepole mpaka tuweze kuielewa mpaka mwisho. Unaona, mapenzi ni scam guys, mapenzi ni scam. Yes, kwa wale wenye inawaka, wanawake wengi sana wenye wanafanya kazi uarabuni, ladies and gentlemen, wanaumizwa, wanafanya kazi wakitumia wanaume pesa, alafu hao wanaume, my friend, baadaye wanaingia mitini, alafu mwishowe unagundua huyu jamaa alikuwa ameoa. So ukiangalia huyu mwanaume guys, huyu mwanaume wake alikuwa anaitwa Mr. Clinton Onderi. Clinton Onderi, ladies and gentlemen, kumbe huyu mwanaume baadaye, huyu msichana alikuja akagundua ameoa, na alijua wakati wenye kwa kina msichana kulikuwa na matanga. Alijaribu kupigia auntie ya huyu Mr. Onderi, auntie akamwambia, "Wewe ni nani?" Kwa sababu Clinton sasa hivi wako katika preparation ya kuenda kwa kina bibi, kwa sababu kuna matanga huko. Hata tunangojea gari yenye ame organize itubebe tuende kwa hiyo matanga. Msichana alishtuka, na sasa hiyo msichana ako Turkey. Nataka niwaelezee polepole ndio ili muweze kuelewa. Najua mnashangaa kunaenda aje, guys. Alafu pia vile vile after kumalizia nitawaambia mahali ambapo mtaenda kuwatch hii story kutoka mwanzo, mtaweza kulearn kitu pale. Sijui kama mnanipata. Sasa inasemekana wakati huyu Mr. Clinton, ladies and gentlemen, aliweza, guys, ni uchungu sana, lakini kabla niendelee guys, huyu Clinton before ajiue alidanganya huyu msichana na kurudishia pesa zako zote. Umecount ni pesa ngapi? Nitumie. Msichana akacount pesa zake zote, akacount akamtumia. Wakati alimtumia zilikuwa around 300,000. Unaona? Pesa ambazo alimdanganya nitumie, niongezee zingine tununue shamba. Msichana akiwa huko nje, nitumie pesa fulani niongezee zingine tununue mabati, kuna mabati mahali nauzwa na bei mzuri. Msichana akatuma tena 40,000. Sasa jamaa ameambia msichana amtumie pesa zote, anamrudishia, ameangukia mahali pesa. Msichana akamcalculatia akamtumia. So sasa hivyo unaona anaitishwa na ametuma, anaambiwa mwezi wa tano 2024, yani 2024 mwezi wa tano tarehe 22 ndio nakutumia hizo pesa. Sasa hivi na finalize na papers kwa bank ndio ili uweze kutumiwa pesa zako. So akamuitisha mpaka account number, msichana akampatia. Sasa hiyo siku ilipofika, ladies and gentlemen, msichana anaenda kwa account, anaangalia pesa hazijaingia. Kupigia huyo jamaa simu ni mteja. Kidogo tu akiwa kwa Facebook anapita pita hivi, anaona rest in peace, rest in peace. Imagine mwanaume, kumbe pesa alikuwa anamaanisha anajiua. Huyu jamaa alienda akachukua kamba na akaenda akajitia kitanzi kwa muti, ladies and gentlemen, na akakufa. Sasa imagine huyu ni mpenzi wako, huyu ni mtu ambaye umekuwa ukipanga maisha na yeye, huyu ni mtu amekutapeli pesa zako zote zenye umekuwa ukifanyia Gulf, alafu ameenda amejiua. Na baada ya kujiua, msichana anaanza kuuliza wenye wanapost, wanampea story. Aliwacha barua, lakini hizo barua hata hakuna mahali amemention huyu msichana. Ni uchungu sana, ladies and gentlemen, ni uchungu. Mimi hata hizi story nimesema tu nifanye tu, labda kuna tu mwanamke mahali ama wanawake wawili nitaweza kusaidia waweze kuona maisha tofauti na kulingana na vile ambavyo wanaona. Wanaume siku hizi, wacha nikwambie, wengi, wacha nikwambie, walizaliwa bila nyota ya kazi. Wao wanatumianga wanawake huku nje, my friend, kujipatia pesa na kulea mabibi zao, ama wameoa mahali wanalea mabibi ama watoto na pesa za wanawake wengine. Kazi yao ni kunyonya tu wanawake damu. So tuendelee. So baada ya huyu jamaa kuweza kujitia kitanzi, imagine huyu jamaa leo ikiwa kama ni tarehe 21st alienda kwa TikTok yake kwanza alienda kwa cyber akacreate obituaries zake za rest in peace, akaenda akashare kwa TikTok yake tarehe 21 na akaandika kwa TikTok yake, "Rest in peace Mr. Clinton Onderi who died date 20 sijui nini nini," na akaweka pale information tu yani ya mtu amejiua. So akapost leo tarehe 21 na kesho asubuhi akajiua. Ni uchungu sana, ni uchungu sana, ladies and gentlemen, ni uchungu, ni uchungu. So guys, ilikuwa hivi, wacha niende polepole ndio muweze kunielewa. Huyu msichana wakati huyu Mr. Clinton alimdanganya kwamba nataka uende kufanya kazi Turkey nini nini, akajifanya anamsaidia na process, na kitu ambacho hapa hatuelewi ni kwamba kazi ya Turkey, kazi ya nyumba, kwani kuna kuangana kulipa tena processing, kwani kuna pia kulipa agent? Kwa sababu yeye kwenda Qatar anasema ati alikuwa analipa agent, unaona, of which huyu mwanaume, my friend, hakuna hata sign yoyote yenye inaonyesha alikuwa Qatar. Ukiangalia hata TikTok account yake, ladies and gentlemen, zile video zenye ameshare ni video za majuu, yes, lakini ukiangalia hata zile gari na zile building ambazo tunaona ni za nchi tofauti tofauti, ni za nchi tofauti tofauti. Yeye mwenyewe hakuna hata picha ashawaipiga hata akiwa Qatar, na alikuwa ni mtu mpenda kupiga picha. Na unasikia huyu mtu wakati huo ilikuwa ni 2023 wakati huo sasa ati anaenda Qatar. Mwanaume amedanganya msichana wa wenyewe, ameenda kufanya kazi Turkey, na ninashuku huyu ni mtu alikuwa Anashirikiana na maagent kutafuta wasichana wa kuenda kufanya kazi Gulf, alafu wanalipwa. Lakini pia vile vile alikuwa bado mtapeli, alikuwa anatumianga hiyo mbinu pia wasichana wanapoenda kule anawatapeli pesa. Sasa you can imagine, my friend, msichana ndio huyo amesafiri. After jamaa amesafiri kama leo. Juu jamaa alikuwa anamwambia, wewe unasafiri kama next week, mimi nasafiri hii wiki. Unaona? Sasa jamaa hata wakati alienda hata hakusindikishwa hata na huyo dem hata kwa airport. Jamaa yeye chini ya maji tu jamaa alidisappear tu akasema yeye ameshaenda. Unaona? Hakuita hata demu hata amsindikishe hata kwa ofisi, amsindikishe hadi kwa airport. Hapana. Jamaa alijipeleka tu namna hiyo 2023 hivyo tu na akaishia. Sasa jamaa ameshaenda. Kidogo tena demu naye ofisi naye ina finalize vitu zake. Demu naye akaenda. Bahati mzuri akapata nyumba mzuri. Mwanaume akaenda akafanya fanya kazi, of which hatujui kama alikuanga kazi. Sasa wanachat tu sasa kwa imo, wanachat huku kwa WhatsApp, ni aje babe, sijui nini nini. Sasa juu tumefika huku, mi nataka tujipange, nataka tujipange. Huko Kisii nimeona shamba ya 300,000, nataka tujipange, tushikane, tununue hii shamba. Ndio tunapoenda nyumbani wakati tunatoka huku after 2 years, after contract, tuende tujenge, unaona? Sasa msichana na akaona bwana, mimi nimepata bwana. Bwanaume ako na maono. Sasa msichana kila mwezi after amefanya kazi miezi 5, mwanaume anamwambia amepata shamba, nataka demu amtumie pesa. Na demu alikuwa hapo hivyo na karibu 60,000 akamtumia. Jamaa akadanganya ameongezea pesa ametuma. Anko yake ameshamtafutia kazi hiyo shamba, sorry, ameshamtafutia shamba na jamaa akatumia mwanamke picha ya shamba yenyewe ni eka mzima. Nasikia huko Kisii shamba zinauzwa eka mzima 300,000. Sasa ndio hiyo demu ako na furaha nini nini, akaambiwa sasa wakati tutatoka huku sasa tutaenda tufanyiwe transfer na hiyo shamba itaandikwa kwa jina mbili, mimi na wewe. Sasa demu anaona hii deal iko sawa sana, mimi nimepata bwana, unaona, mimi nimepata bwana. Sasa kukakaa kidogo tena, jamaa ameanza vituko. Oh, sijui nini nini, nataka pesa sijui ya nini. Oh, sijui nini nini, maana job kwetu sijui kazi inaisha. Hii kazi sijui niko na stress. Sijui ni tu kazi inaisha very soon. Akamwambia babe, usijali, omba kazi itakuwa sawa. Akasema mimi sioni kama hii kazi itakuwa sawa. Demu anajaribu kumwambia wewe usijali. Jamaa ana insist. Kidogo kidogo kazi imeisha. Kidogo kidogo, babe, natafuta kazi. Oh, nimepata kazi kwa kampuni nyingine, lakini sijui kuna sijui mambo ya sijui Moi, sijui nini nini, ambayo pia ndio nifanye transfer lazima nitoe 500 Qatari riyals, na kutoa 500 Qatari riyals, mimi sina pesa. Ile kampuni nilikuwa nafanyia kazi ilitufuta kazi hata bila kutulipa, so sina kitu. Msichana wenyewe, msichana innocent, alitoka kwao atumangi kitu tena, ni atafute tena mwisho wa mwezi tena atume hiyo 500. Akatuma hiyo 500 ambayo ni 20,000 akatumia mwanaume. Juu mwanaume alikuwa amemwambia ukituma ikiwa ya Kenya kuna mwenye ananibadilishia. Sasa demu imagine, kumbe ajui huyu mwanaume hata hayuko Qatar, ako Kenya, ameoa bibi, yeye ndio anawalea. Guys, huyu jamaa anakama tu na mavitu tu, anakama tu na mavitu mavitu mavitu. Sasa imagine demu akatuma pesa. Kidogo jamaa kukakaa tena kwa kazi kukakaa kidogo, mara sijui walipwi, mara sijui wafanywi nini. Sasa demu ikawa sasa kila mwezi akipata pesa lazima atumie huyu jamaa pesa ya chakula na mahali penye anakaa. Demu kwa muda kwa muda kwa muda, jamaa tena ndio kazi imeisha, amefutwa kazi, anahitaji ticket, ticket sijui ni pesa ngapi, sijui ni 60,000 nitumie. Tena demu acha afanye tena kazi, afanye kazi tena atumie huyu mwanaume sijui ticket ya kwenda Kenya. Hizo pesa guys, kumbuka zinaendelea tu kuongezeka. Mwanaume ndio huyo akaenda Kenya. Kenya tena ndio huyo ametesekea Nairobi, ameenda ushago. Sasa tena kukaa ushago tena, mara oh baby, mara sijakula, mara oh sijui, mara baby sijafanya nini. Demu bado anaendelea tu kumsupport. Sasa demu ame saving pesa, yeye anafanyia mwanaume kazi. Sasa you can imagine, my friend, mwanaume anamwambia tena, oh, nimepata kazi sasa. Hapo ilikuwa around ma December December, nimepata kazi ya kuenda sijui wapi, nitumie pesa, ninataka kuenda kwa ofisi, kuna pesa wanataka. Dem naye anatuma tu, yeye anajua tu bwana akipata kazi atanisupport. Si ni bwana yangu until death do us apart. My friend, huyu msichana as we speak right now guys, sasa hivi ako Kenya miezi 2 na huyu msichana ako bado na dry spell, hajatolewa na mtu kwa sababu ya stress, sababu ya stress na hananga pesa. Tuendelee. Ni uchungu sana. Hebu imagine hiyo urembo yote guys, hajaguzwa na mtu. Hey, tuendelee. Wacha tuachane na hiyo. Guys, ni uchungu. Sasa jamaa tena ndio huyo, mara sijui wanataka pesa fulani kwa ofisi, mara sijui ni nini nini. Demu tu anatuma, demu tu anatuma, demu tu anatuma. Oh, sijui wamesema sasa sijui ni nini medical. Demu anatuma. Na sasa hiyo jamaa usisahau ana travel kutoka Kisii Nairobi, tena anampea fare ya kurudi tena Kisii.
Hivyo hivyo kidogo kidogo, sijui kwetu, sijui brother yangu, mimi ndio kila kitu. Oh, maana amefukuzwa shule, nitumie 15,000. Demu naye anatuma tu, demu anatuma juu ni bwana yake, na already hata zile pesa ameinvest kwake ni mingi hata kuliko akisema hata akose kumtumia akasirike, amkatae. Unaona sasa pesa zake zitapotelea. Once mwanamke ameanza kuspend pesa zake kwako, ni hivyo, anakuanga amejifunga. Sasa mwanaume anakupeleka tu vile anataka. Sasa hiyo Januari kufika na jamaa alikuwa amesema ati hiyo kazi yenye amepata wana travel sijui Januari. Januari kufika wapi jamaa kwa mteja, jamaa hata haonekani online. Kidogo kidogo, ladies and gentlemen, Februari ndio hiyo jamaa anapigiwa simu, ni aje babe, mbona ulizima? Oh, simu yangu inakuanga na shida. Si wewe unajua huko Kenya hata kupata hata bundle ni shida. Sijui nini nini, nakuanga kwa free mode, sijui nini nini. Mara moja moja, huyu jamaa ni madrama tu. Sasa demu ndio ampigie, lazima tena aweke tena app fulani yenye mtu anapiganga tu direct. Unaweka pesa alafu unapiga direct na VPN. Ni uchungu sana, ladies and gentlemen. Sasa Februari ndio jamaa anaambia demu ya kwamba kumbe ile kazi yenye nilikuwa nafaa kuenda ni scam. Zile pesa nililipa zimekunywa maji. Kumbe huyo ni mtu alikuwa mkora, ametuibia pesa na ameingia mitini. Demu ndio huyo stress. Demu sasa unaona anakonda tu. Uko kwa Waarabu unakula makuku na mabiriani na makubu, lakini hata haunoni kwa sababu ya zile stress. Pesa zako zote zenye unafanyaga kazi ziko hata mahali unafanya kazi, hata mwenyewe umekuwa mpaka na ulcers mazee, hata mpaka mwenyewe anakununulianga zile dawa za Omez, zile dawa za ulcers. Wewe unakondanga tu, ukikula chakula unatapika, unakondanga tu. Na mdosi ni mzuri, yeye anakununulia tu dawa, but ajui ni nini kinakupitia ama ni nini unapitia. Mpaka msichana usingizi kapotea, ikawa sasa lazima ameze dawa za Piriton ndiye alale. Imagine. Na mwanaume Kenya kumbe ako na bibi, my friend, ameoa mwanamke Mjaluo, ameoa mwanamke Mjaluo, anakulana usiku na mchana kwa pesa za wenyewe. Sasa ndio jamaa kukaa kaa, sasa demu anapiga. Sasa unajua uzuri, demu alikuwa na namba ya uncle na alikuwa na namba ya aunties wake, kwa sababu huyu mwanaume kumbuka, before watoke Kenya alikuwa ashampelekanga kwa familia yake akamuintroducingi, unaona, but dem hakuwa amepelekanga huyu jamaa kwao akamuintroduce, but jamaa alikuwa amepelekanga huyu dem kwao, so watu wa kwao wanamjua na walikuwa wanajua kwamba wataoana. Unaona, so huyu dem anapofanya kila kitu anafanya akijua kwamba this is my future husband. Unanipata? Jamaa ndio huyo madrama, ashiki simu, hapatikani. Na sasa hiyo ashatumia jamaa pesa za shule za brother yake, sijui alisema nipatie 9000 niongezee, sijui nifanye nini. Brother yangu amefukuzwa shule na unajua mimi ndio kila kitu babe, unajua hizi pesa nitakuja kurudishia wapi? Akamwambia tena mtumie sijui 15,000, sijui anafaa kusafiri, sijui nini zinahitajika tena, akatuma 25,000. Na unaona sasa huyo dem naye kwao mahali alitoka pia yeye ako na brother mwenye ambaye pia yeye amefukuzwa shule sababu ya 10,000. Dem hana chochote, na hata hizi pesa zenye unaona ametumia huyu mwanaume ndio ili aweze kujipanga nazo na kupeleka ndugu yake kwa shule, ni pesa amekopa tu. Mtu anafaa akipata mshahara mwisho wa mwezi alipe. Sasa jamaa tena umeshatumiwa pesa na una expect mwanaume kama huyo ukiwa umemtumia pesa anafaa kukuanga kila wakati anakupigia pigia simu akikwambianga, "Hey babe, kama sio wewe sijui ningekuwa wapi." Huyu jamaa alikuwa tofauti bwana. Huyu jamaa atadisappear wiki moja haonekani. My friend, kumbe jamaa anashinda tu uchi kwa kitanda na mke wake Mjaluo. My friend, wanashinda tu akikulana, my friend, ana sweat na pesa za wenyewe. Pesa za wenyewe ni laana guys, pesa za wenyewe ni laana. Sasa demu akaamua kupigia anti yake simu akamwambia nataka fulani. Akamwambia fulani nani akuangi hapa? Onderi si anaishingi, sorry, anaitwa nani? Huyu Mr. ni Onderi, ya, ni Onderi, anaitwa Mr. Onderi. Akamwambia huyu jamaa aishingi hapa. Huyu Onderi anaishi Nairobi na bibi yake. Demu akashtuka tena. Demu akashangaa akasema aishingi, wai huyu jamaa hajai kuja hapa. Hata hatujai muona. Sijui mwisho kumuona ilikuwa mwaka gani. Kumbe amekuwa akidanganya huyu msichana all along. Demu kukakaa tena, jamaa haonekani online, mwenye anaweza ulizwa sijui maswali. Alipoingia online siku yenye aliingia, akamuuliza babe, uko wapi? Akasema si niko ushago. Akaanza tena kumdanganya. Demu akamlipukia akamwambia, nimeambiwa uko Nairobi na nini nini na nini nini na nini nini, na hata nimeambiwa ati sijui oh, bibi yako kwao kuna matanga mnaenda. Yaani babe unanitisha 15,000 uende upange matanga kwa bibi kina bibi yako. Mwanaume akamkatia simu. Halo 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 halo, sikusikii, network network, akakata simu, akaingia tena mitini.
Sasa wakaanza kusumbuana, akakaa hivyo, akakaa demu naye ameanza kulia, depression, anapiga nduru, hakuli, anashindwa sasa kama huyu mwanaume ameoa. Who am I to him? Sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen. Who am I to him? Who am I to him? Kidogo kidogo after ukakaa sasa, jamaa akawa amemblock kila mahali, hakuna hata simu inaingia. Juu demu alikuwa na email yake, akaanza kumtext kwa email. Sasa kwa email after sometimes anajibu, wanaongea ongea tena anadisappear. Sasa walikuwa the only mean ya communication ilikuwa ni kwa email. Guys, ni uchungu, ni uchungu hata kwa mzazi, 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 guys. Ndio sasa jamaa akafika mahali anaomba demu msamaha na anasema, "Uniambie ni nani alikuambianga, oh, niko na bibi, uniambie." Kwanza akamtukana akamwambia, "Oh, huyo mtu mwenye alikuambia ndiye atakulipa pesa zako." So jamaa akakuwa mu arrogant akaanza kutukana huyu mwanamke akimtukananga. But after sometimes akarudi chini. Akaambia mwanamke, "Usijali, mi pesa zako nitakurudishia. Kuna deal niko nayo na kurudishia pesa zako, don't worry. Na siku fulani ndio nitakurudishia." So siku ikakaribia kufika tena na text dem, anamwambia, "Siku kari fulani nakurudishia, kumbuka ni hesabia ni pesa ngapi zote unitumie, nitakutumia na unipee bank account." Na jamaa anafuatilia, kikakaa kidogo, "Unakumbuka pesa zako, nitakutumia." Sasa ilipofika mwezi wa tano, ladies and gentlemen, alikuwa anafaa kumtumia tarehe 22 mwezi wa tano 2024. Demu ako na furaha sasa, yeye amefurahi, anaona atatumiwa pesa zake, na pia kwa roho yake anashindwa, hata nikitumiwa pesa zangu, what about love? Juu dem already maisha yake ashajiona akizeeka pamoja na huyu mwanaume, hajawahi imagine ati anatolea mwanaume mwingine suruali. Yeye anaonanga tu akifanya ngono na huyu mwanaume wake.
Tena naona another post, "Rest in peace, it is my guy." Mi nilipiga nduru, Titus, niliscream, boss wakakuja nini, hata sikuweza kuongea. Wananiuliza nini. So venye niliona hiyo "rest in peace", mwenye alikuwa amepost nikamtext nikamwambia, "Huyu ni Clinton ama?" Hey, akaniambia ni Clinton. Aligonjeka ama what has happened? Ati tulimpata amekufa, amejihang kwa miti. And we will have to share to you everything. Barua zilikuwa zimeandikwa hapo, nikatumiwa picha yake nikatumiwa. So boss walikuja napiga nduru, mi nimechanganyikiwa, kwani ni hii pesa yenye nilikuwa nangojea? Wakaniuliza, "Carol, what has happened?" Mi hata sikuweza kuongea, niliwaonyesha tu picha, alikuwa amevaa vizuri, amejaa kwa miti, yeah.
Na kamba.
Juu yeye ndio alikuwa boyfriend wa kwanza, yeye ndio alimbreak virginity na oh my God, ajui mwanaume mwingine. Alafu unaona mwanaume mwenyewe sasa venye ana behave, ana behave kama mtu mjinga, but demu yeye anatulia tu. Sasa siku yenye pesa zinafaa kutumwa, tarehe 21, akamwambia, "Babe, kesho ndio nakutumia pesa zako, usisahau, kesho ndio nakutumia pesa zako." Kumbe hiyo tarehe 21 already ashaenda kwa cyber, asha print obituary ya kifo chake, amepost kwa TikTok account yake. Bahati mzuri hiyo TikTok yake haikukuanga active, haikukuanga active, watu wako wanaionanga sana. Imagine tangu aipost hiyo video hadi wa leo imeonwa na watu 2,650 tangu wa post last year. Sasa dem my friend amefika mahali ameshangaa, kunaenda aje? Pesa zangu mbona kwa account haziingii? Sasa juu alikuwa anapendanga kuenda kwa Facebook, akiwa na scroll kwa Facebook namna hii, ndio anaona Clinton, Clinton rest in peace. Jamaa amejinyongea kwa muti, amevaa vizuri, amevaa sports, ameenda amejinyongea kwa muti. So kujinyongea kwa muti, ladies and gentlemen, sasa dem acha ashtuke sasa. Hata demu anasema kwa sababu familia yake walikuwa na mrecognize kama mpenzi wake, walimweka hadi kwa WhatsApp group ya matanga wakati wa mchango, naye pia huyu dem pia akatafuta mabeste zake pia wenye wako Gulf, akawajoinisha kwa ile WhatsApp group, wakachanga wakachanga. In fact aliingiza watu wengi sana pale, na wakati walimaliza kuchanga, siku ya matanga ilipofika, one of the family members walinunua bundles mingi sana, wakaingia WhatsApp wakarekodi video kutoka mwanzo mpaka mwisho. Yes, mpaka wakati wa matanga, mpaka jamaa akiteremshwa kwa kaburi alikuwa na watch.
Unaona? So na walimtumia mpaka zile barua zenye ule jamaa aliwacha. Zile barua zilikuwa zina condemn tu mama yake mwenye na ambaye ama baba yake ama yani familia yake, wakimwambianga ya kwamba mimi sina familia, mimi mtu mwenye mimi natambua ni shosho yangu, yule shosho mwenye na ambaye alinikatanga hii kitovu wakati nilizaliwa. Mahali kitovu yangu ilizikwa, hapo ndio mahali nitazikwa, na mtu asijaribu kwenda against my wish. Unaona, nizikwe kwa shosho yangu, na yule mtu mwenye atajaribu kunizika kule nilizaliwa ama kwa baba yangu ama kwa nani, huyo mtu, my friend, nitaamuka kwa kaburi, nitakuja nitadeal na yeye proper. So mtu asiwahi jaribu. So hizo ndio barua aliwacha. Hakuna mahali hata alimention jina ya huyu Carol, hakuna mahali hata alimention na pesa zake. Sasa you can imagine huyu dem shamba yenye na ambayo hata alikuwa amenunua, hatujui kama hata ni shamba alikuwa amenunua. Yani ni kama huyu dem alikuwa naona ni kama anaota, pesa zake zimeenda hivyo, zimekunywa maji na mtu mwenye amekunywisha pesa zake maji tena amerudi kujiua. Sasa imagine hii ni maisha gani hii? Hata kama utaambia aje watu, na unajua baba ya msichana hata hajui dema anakuanga Gulf. Kwa familia ni watu wawili tu, sister yake mmoja na mama yake ndio wanajuanga, lakini sasa wanashindwangwa juu hata wasupportingi vizuri. Yes, wanga na wasupport, lakini sio venye inafaa. Pesa zote zenye amefanyia kazi Gulf amekuwa akitumia mwanaume. Sasa guys, as we speak right now guys, demu alishamaliza contract, alisharudi Kenya, ako Kenya miaka miezi 2. Maisha ni ngumu, kupata kazi Kenya ni ngumu. Huyu demu ako na pressure, hajawahi kulwa, bado ako na dry spell na bado anatafuta kazi. So nilikuwa nimeona huyu dem amekuja kwa mtandao kufanyishwa interview, na hiyo interview guys, ladies and gentlemen, hey, si rahisi, si rahisi, si rahisi guys. Huyu dem anaomba mtu yoyote, hata kama ni kazi, hata kama ni nini, wamsupport tu. Unaona, juu yeye anajui Kenya vizuri. Tangu Ruto achukue uongozi, huyu dem hata aelewi nini kinaendelea ni Kenya. Ajui unafaa kutumia channel gani kupata kazi. Anaishi tu kwa rafiki Nairobi, na unajua rafiki anapo kuhost guys, unakula, unakunywa. Na hii maisha ya sasa guys, wacha nikuambie, chakula yenye huyo rafiki angetumia mwezi mmoja, hiyo chakula inabidi aweke ikuwe double. Unaona, lazima aweke chakula ya watu wawili, na unakuta huyu msichana ndiye anakula sana, kwa sababu haendi kazi na rafiki yake yeye anaendanga kazi, so kumaanisha kwa nyumba anakunywa, anakulanga breakfast na supper, na huyu msichana anabaki kula breakfast na lunch na supper. Sijui kama mnanipata. Na unajua watu huchoka, watu huchoka. Huwezi kuwa unafanyia binadamu kazi na amekaa tu, alafu binadamu mwenyewe ni binadamu mwenye na ambaye wakati alikuwa na kazi alikuwa anatumia mwanaume pesa wa baba wa Qatar. Unaona? Yaani unaweza misjajiwa guys, unaweza hata misjajiwa. So guys, for those people ambao mnashangaa huyo mwanaume anajiita aje kwa TikTok mahali aliweza kupost hizo vitu, mkienda kuangalia guys, mimi sioni kitu yoyote. Mimi niko Qatar, lakini hakuna mahali naweza ona hii picha na nikwambie hapa ni Qatar. Huyo jamaa alikuwa anaendanga tu kwa mtandao anapata tu video za majuu anapost. So ni kitu alikuwa amezoea, na niko na hakika kuna wanawake wengine wengi hata zaidi ya 10 wenye pia wametendewa hiyo unyama na huyu mwanaume kwa jina Clinton Onderi. So huyu mwanaume inasemekana TikTok anaitwa Nilam M236, Nilam 236. Na mahali pale guys, unapoingia pale utaona alijipost na picha zake amekufa before akufe. So alijipanga kila kitu, na sababu yenye ilifanya ajiue hatujui. Hata bibi yake mwenye alikuwa na yeye Mjaluo, hakuna mtu mwenye anajua. Labda huyo bibi siku moja atakuja kuona hiyo interview yenye ilifanywa na Titus 254 TV, siku moja akuja hata yeye apeane her side of the story, ndio ili tuweze kujua hawa wanaume narcissist wenye wanatumia wanawake vibaya alafu wanajiua baada ya hao wanawake kugundua ya kwamba wamekuwa wakiwakulia pesa zake. Huenda ikawa labda wakati huu mwanamke aligundua huyu mwanaume amekuwa akimwibia pesa, akaacha kumtumia pesa. Huenda ikawa hizo pesa ndio alikuwa anadanganya nazo huyo bibi yake ya kwamba leo tumelipwa, mara mshahara imechelewa.
Anapotoanisha huyu dem ndio anakuja na shopping kwa nyumba akisema, "Hey, zile pesa zenye zilikuwa zimechelewa ndio tumelipwa." Sasa wakati huu msichana aligundua huyu mwanaume ni mtapeli, akaacha kumtumianga pesa. Ni kama hata hiyo ndoa ilikuja ikasambaratika, kwa sababu mwanaume mwenyewe ni mwanaume alikuwa amekonda nyama ndogo, mwanaume ambaye hakuwa hata labda anafanya kazi. So you can imagine kama alikuwa anatumia pesa za mwanamke mwingine kuimpress mwanamke mwingine kwa nyumba. Unaona, na wakati huyu mwanamke aliacha kumtumia pesa, ndio jamaa akaona sasa ajiue, kwa sababu ajui ataanzia maisha wapi. Unaona, ni yeye tu ndio anajua na Mungu tu ndio anajua, hakuna mtu mwingine mwenye anaweza jua. Lakini mimi, my friend, wanawake wenye mnafanya kazi Gulf, najua nyinyi ni supporters wangu wakubwa sana. Please nawaomba jichungeni sana wakati mna fall in love na wanaume. Wakati unaenda Gulf kusave pesa, mupatane na mpenzi wako, mwende mfanye kitu. Enda save pesa zako, wacha yeye pia save pesa zake. Ile siku mnarudi Kenya, akupeleke kwao, akuintroduce, muoane. Wacha hata kama mnanunuana shamba, mnunue shamba, muandikishane, mnaenda pale, mnaandika jina mbili. Hiyo shamba huyu mwanaume hata haiuza. Na kama atakuja kukuacha aseme sasa nataka tu divorce, tuachane, hata shamba mtauza mgawane pesa. Lakini hii mambo ya kufall in love tu kisienzi sienzi namna hii, mwanaume alikupatia mimba, we mwanamke bongo lala, mwanaume akakutupa na mtoto wako, umeteseka na mtoto wako mpaka ukafika mahali ukaamua kutoroka Kenya uende Gulf kufanya kazi. Umeenda Gulf kufanya kazi, mwanaume mwenyewe ameanza kuona umekula Weetabix, umekula Cerelac ya mtoto huko Gulf, umenona makalio. Wanawake wengi sana wa Kenya vienyeji wanapoenda Gulf, makalio, my friend, makalio uanga inafura kama baking powder, na wanapopost hata picha kwa TikTok, kwa Facebook, mostly wana making sure makalio imeonekana vizuri, ndio ili wapatie wale wanaume Kenya wenye waliwapatianga mimba pressure, bila kujua ya kwamba hao wanaume watakuja wakifanyafanya hivi, wakimate, wakilambalamba mdomo, anakuja anakupigia magoti kwa inbox, anakuambia, "Babe, shetani, shetani, nimelala usiku, Mungu ameniambia sitawahi pata peace kwa maisha yangu kama sitakutafuta nikuombe msamaha turudiane." Mwanaume anapiga magoti kwa inbox, my friend, mpaka analia usiku na mchana, hata akuli. Wewe unadhani akuli, kumbe mwanaume ni comedian, my friend, ana act kidogo kidogo, anakuambia venye shetani ndiye alifanya nyumba yake ikabomoka. Yeye sasa hivi ameokoka, mpaka hata anakupigia hata video call akiwa church asubuhi mapema, yeye ndio yani anakutumia message ya "Babe, how are you, umeamka aje?" Na kwa sababu huyu ni mtu mumekulana naye na condom, zile DNA zako za umwagiko ziko ndani mwako, zina circulate kwa damu yako. Ni virahisi huyo mtu kukuconvince, mtu mwenye umejifunika naye blanketi moja, kukuconvince ni dakika kidogo. Ndio maana unaambiwa mambo ya watu wawili usiwaingilia. Kidogo huyu mwanamke anaingia box kidogo kidogo, mwanaume anaanza kukuwa na stress, mara nyumba sijalipa, mara nimefungiwa. Wewe mjinga, uliwachwa na mtoto, umekuwa ukiteseka na mtoto, tena unaanza tena kutumia mwanaume mwenyewe pesa. Unaona, sasa unasahau ile focus yenye na ambayo ilikuwa imekupeleka huko. Unaona, unaacha kufocus tena, unaanza tena kulea mwanaume tena. Ile siku unarudi Kenya, my friend, ukiexpect mwanaume atakukujia kwa airport, mwanaume anakublock simu, ni mteja. Umesha land Kenya. Wengi hata wanatumianga hata wanaume pesa waweke kwa bank, kumbe mwanaume anaenda naoa na zile pesa. Wengine mpaka hata wanajengea wanaume manyumba, atijenga nyumba ndio nikitoka huku tupate mahali pa kuishi. Wewe by the time unatoka Gulf, my friend, unakuta mwanaume alishajenga hiyo nyumba. Na wanaume mara ya kwanza kwanza unakutanga wengi wanakuanga tu sawa, lakini on the process shetani sijui natokanga wapi anawaingia. Unakuta mwanaume, my friend, amewachana na wewe, ameoa mwanamke mwingine, nyumba yes ilikuwa imeisha, alafu anaamua kuoa mwanamke mwingine, kwa sababu kuna wanaume huku nje, wacha nikwambie, hawawezi wakavumilia kukaa bila kulala na wanawake. Na unajua mwanamke mwenye anajua uko na nyumba, labda unajenga nyumba ya mawe na kwao wako na shida, huyo mwanamke anapokuja kwako kulala na wewe juu amepata bwana, yeye haja yake inakuanga ni kuolewa. So wakati anakuja kukupea ngono, anakupeanga ngono design nyingine, my friend.
Inakuwa tamu mpaka hata wewe mwenyewe mwanaume unachanganyikiwa ukikumbuka ule mwingine venye alikuwa nakufanyia, sababu ni kitambo na alikufanyianga hizo vitu kitambo, na labda wakati ulikuwa unalala na yeye, labda alikuwa ni mtoto wa shule, labda ilikuwa ni mara ya kwanza, alikuwa anasikia uchungu, hata hakuwa anajua kukuzungushia. Sasa wewe umepatana na mwanamke mwenye sasa amelala na wanaume wengi, ako na uzoefu wa kulala na wanaume. Sasa analala na wewe, my friend, anakupeleka mzee, anakupakulia kitu, my friend, kona zote, my friend, anakufikisha wewe unapagawa ukikumbuka ule mwanamke mwenye amekujengea nyumba, kumbe my friend alikuwa lazy kwa kitanda. Sasa wewe unaona sasa mimi nimepata mwanamke. Sasa mnaanza kumkulianga ule wa huko pesa, ukilea nayo wa huyu mwenye uko naye, na huyu mwenye uko na yeye tu ni mwanamke kukaa kwa nyumba, hafanyi kazi, yeye tu anashika tu mimba na kukupatilianga tu vizuri. Kuna wanawake kama hao wenye wameweza kutengenezea wanaume manyumba. So mimi kama Jackson, guys, nilimekuja tu hapa kuwaelezea ya kwamba mkuwe very careful, mkuwe very careful na hao wanaume wa mitandao. Mapenzi ya mitandao, guys, wacha nikuambie ni scam. Mwanaume mzuri ni ule mwanaume mwenye ataenda kufanya kazi, akuwe anakuadvise vile usave pesa zako, anakuadvise vizuri. Si mwanaume mwenye anafanya kazi na anakuambia ati mimi ati kazi yangu ni mbaya, nitumie. Wewe unaishi kufanya kazi ya nyumba ukisaidia mwanaume mwenye anafanya kazi ya security Qatar ama Dubai. Haiwezekani, haiwezekani. Wanawake lazima tuamke, na mwanaume yoyote mwenye atakuja kuoa huyu mwanamke kwa jina Carol, huyu atakuwa ameangukia bibi. Huyo mwanamke, wacha nikwambie, akipenda amependa. Kama anatumia mwanaume pesa namna hiyo na bado unaona yani bado akili yake iko tu kwa mwanaume. Hiyo ni you can imagine, guys, wacha nikwambie. Kenya watu wanasemanga hakuna wanawake. But mimi nimeona mwanamke mzuri, nimeona mwanamke mzuri in that girl. Hata story yake wakati anaiongea, mi mwenyewe guys nilikuwa nadhani ananidanganya, lakini nimeenda nimefanya research, nimeenda mpaka nikafanya research, nikagundua ni ukweli. Huyo mwanaume, yes, alikuwa anaitwa hivyo. Hata TikTok zile jina amepeana, nimeenda nikatafuta nikapata ni ukweli. Lakini sasa part ya mwanaume, zile maneno alikuwa anaambia mwanamke ndizo na ambazo bado haziadd up. Huyo mwanaume hakuna mahali, hakuna fununu. Mtu mwenye ameishi Kenya, mtu mwenye hajai travel, amepanda ndege for the first time, amefika Qatar, akose kupiga simu ama akose kupiga picha akiwa Qatar, watu wapate pressure Kenya. Mimi sijawahi ona hii nayo guys, mtaninuia radhi, sijawahi ona, sijawahi ona, sijawahi ona. The only person mwenye labda anaweza kosa kufanya hivi ni mwanaume labda alitorokanga Kenya, anatafutwa na polisi, aliua mtu, so ameamua kutorokea Qatar mafichoni. Huyo ndio mwanaume mwenye hawezi penda mambo ya social media, hawezi taka hata mpenzi wake ampost. Lakini mwanaume mwenye tu anajua alienda kufanya kazi na amefika, amepanda ndege, the excitement lazima lazima. Hata sisi wakati tulipanda ndege for the first time, lazima lazima watu wangejua, lazima uteseke, uteseke Kenya tena uteseke pia, umepata kazi pia unateseka, haiwezekani. Hawezi, hiyo haiwezekani, haiwezekani guys. So thank you so much guys for listening. Please leave your comment there on the comment section. For those people ambao mngependa pia kuwatch hiyo story, mnaweza enda pale kwa Titus 254 TV, muende kujionea nyinyi wenyewe na kujisikilia kutoka kwa mdomo ya mwenye alikuwa anahojiwa, unaona. So Titus pale kwa YouTube guys, mtaweza kuona the full information pale. Mimi guys huanga nahurumia sana wanawake wenye wako Gulf. Imagine mwanamke kama huyu, hiyo utamu yote. Unajua mwanamke hata akiongea unaona tu tamu. Imagine tu iko tu hapo tu, imagine. Na mwanaume amejiua. Demu anasema hata huyu mwanaume hata angenielezea tu shida zake, hata ningemwachia hizo pesa. Sasa amejiua kwa sababu ya nini? Unajua guys, kuna vitu zingine unaangalianga hivi. Mbona ajiue? Ni uchungu sana. Thank you so much guys for listening. Please leave your comment there on the comment section. Please like this video, subscribe if you haven't. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.
Nyumbani nikajifungua. Sasa unajua mama ni ule mtu anapenda kupost, akapost mtoi, akaona mtoto, akakuja nyumbani, ati unaweza zaaje mtoto wangu na huwezi niambia? Mi nikamwambia, nilikwambia niko na mimba, ukasema si mimba yako. Saizi nimezaa mtoto, unasema mtoto ni wako, aje? Unani confuse.
Tukakuja tukakakaa hivyo pia tunaongea tunakosana, tunaongea tunakosana. Sasa venye ikafika mahali mi nikasema siwezi kaa na huyo mtu. Kidogo anasema mtoto ni wake, kidogo mtoto si wake. Nikasema hapana, acha iishe na iishe kabisa. So mmoja tu tumekuwa na issues mingi juu ya watoto. Nakuja anachukua watoto naenda nao kwao. Nikikata mimi kumtumia pesa, anasema watoto waende wachukuliwe. Na anasema watoto wako, si ati wetu. Mm-mm. Anasema watoto wako. Nikatuma dad akatusi babangu. Nikakuja tena nikamuuliza mbona unatusi babangu? Ati anakujaje kunichukulia watoto? Mwambie si umetumana watoto wakuja wachukuliwe. Ay, kidogo tena anasema mimi nataka kukuoa wewe. Namwambia mimi huwezi nioa kwa sababu tuliachana. Ati hapana, nataka kukuoa sababu ya watoto. Inakuwaje ati watoto wangu walelewe na mama kambo na baba kambo na wewe huko? Mimi nikamwambia ndoa si ya lazima. Kama mmeachana na mtu inakuanga imeisha hivyo. Anasema hapana, nitakuoa kwa damu ama kwa sacrifice. Nikamwambia okay, ni sawa kama utasacrifice watoto wako ama watu wa kwenu, ni sawa, chaguo ni lako, lakini mimi kuolewa na wewe siwezi olewa na wewe. Kitu cha kwanza tuliachana, ulikuwa unanipiga, ulikuwa una nenda na wanawake wengine, ujue ukatusi babangu. Ya mwisho anakuja ananiambia anataka kudate mamangu mimi. I'm like what the fuck? Oh, pole. Sasa imekuja tumekuwa tu hivyo tu, anaitisha pesa, nimwambie sina pesa, ni matusi, ni matusi, ni matusi, ananiambia hata nikiendea watoto atanichinja. Sasa mimi nashindwa niolewe na yeye kwa sababu ya happiness ya watoto, watoto wasilelewe na makambo na baba kambo, ama nifanye aje? Juu hata mimi nimechanganyikiwa. Baba naye ananiambia ukienda kwa ujue yetu.
Sasa watoto wako na nani saizi? Watoto wanakaa na nani saizi?
Saizi alienda akawachukua wako na yeye.
Na yeye huwa anawasupport?
Yeah. But si vile juu venye tulipata hawa watoto ni baba ni mamake na babake ndio walikuwa wanashughulikia.
Ako na miaka ngapi? Ako na miaka ngapi huyo jamaa na wewe uko na miaka ngapi?
Tuseme saizi ako 27, mi niko 24.
Sasa hiyo ndoa hakuna by the way. Kitu ya kwanza, eh. Kitu ya pili I think uko na birth certificate za watoto?
Yeah, niko tu na ya first born, second born bado.
Eh, unarudi Kenya, wewe unaongea ukiwa wapi saizi?
Niko Saudi.
Eh, hii stori zenu zinakuanga ngumu yenye mmewacha watoto Kenya na baba ako na watoto. Hizi stori zimejaa kwa inbox yangu, ni ngumu sana, lakini ukirudi Kenya I think ni kuchukua watoto, lazima uende kwa children's court alafu waamue vile watakwambia, lakini yeye hawezi kukulazimisha ati muoane kwa sababu mko na watoto. Hapana, kuoa ni decision yako, mtu hawezi kulazimisha kama umpendi hauwezi jilazimisha kwa sababu haita make sense. Kama anakuchapa, anakutusi, anatusi baba yako, mtu mwenye anatusi baba yako, huyo ni mtu mwenye ana time na wewe akui. Lakini 27 ni young na 24 makosa ilifanyika, ndio vitu yenye mimi huongelea kwa video zangu. Ukijifungua hiyo time kupata mwanaume mwenye atakuwa mature na understand mnafaa kulea watoto ni ngumu sana. But unarudi Kenya lini?
Next year, December.
Next year December. Oh, okay. Haya basi, so long as watoto wanalala vizuri, wanakula vizuri, unaongea na hao kweli ama na kama wanaume wengi anakukataza huwezi ongea na hao? Unaweza ongea na watoto?
Huwa naongea nao sometimes.
Na saa zingine huwa anakataa.
Saa zingine naweza mwambia anasema sina bundles, alafu maybe nimtumie bundles, atakuja ananiambia sijui wamelala, sijui nimechukua nitanunulia breko watoto asubuhi.
Na huja mention anything about your mom? Is your mom around ama mama yuko?
Mama ako.
Eh. Na mama hawezi kukusaidia kulea watoto?
That's another complicated story.
Mm. Eh. Ana uko na sister mkubwa mdogo?
Mi ndio first born.
Eh. Fei bana, hiyo yako naye ni ngumu, lakini let's pray Watoto wasikue na shida yoyote mpaka siku utarudi Kenya, alafu uende Children's Court, watakupatia more advice, lakini asikulazimishe. So swali yako ilikuwa ni heri mrudiane ama swali yako ilikuwa gani?
Yeah, nilikuwa nauliza like yani juu ni lazima mtu kama urudiane na mtu cause ya happiness ya watoto ama umezaa na watoto mtu wezi taka alelewe na mama wa kambo, baba wa kambo hivyo tu.
Ah, Kama hataki mtoto wa watoto walelewe na baba wa kambo, yeye tu akuwe kama baba, akuwe tu kama baba, achunge watoto.
But unajua sasa anasema hey, anasema nikiendea watoto watanichinja na watu nimeenda na wao.
Hizo vitu naona mtu ameandika hapo kwa comment, akikuthreaten, akikupatia vitu za ndakuchinja, ndakuua, hizo vitu zote una record screenshot, unachukua unaziweka, alafu ukirudi Kenya hizo Ukirudi Kenya hizo ndo vitu unapeleka kwa polisi.
Niko niko nazo zote like venye alikuwa ananithreaten niko nazo zote.
Yeah, but nakutakia all the best. Omba Mwenyezi. So first born ako na miaka ngapi?
Ako na 7.
Na second born?
Ako anaelekea bado miezi 2 afikishe 4.
Oh, so seven ni wavulana ama wasichana?
Ako na msichana na mvulana.
Oh, okay. So long as ako na watoto, kuwa ajipatie moyo, yeye ni baba ya watoto. Tuna hope hata wafanyie kitu mbaya, so at least hiyo kuna hopes. Na ukirudi sa Kenya, bas enda kwa zile children courts ziko na huwa zinapeana advice poa sana.
Sawa, nitajaribu.
Eh, haya haya, all the best for you.
Nitaenda, nitaenda.
Eh?
Okay, thanks.
Haya.
Vibaya. Mtoto anatukana hadi anti wa nyuma. Wewe wetoka, wewe ni mbaya, tufanye kazi. Mimi Apondi akijaribu tu hivi adisirikipikitect mimi
I disrespect. I disrespect.
naweza nyorosa, naweza nyorosa Pondi ngumi ya savu.
I disrespect. Sema disrespect.
Adisirik Adisirik kudisrespect nini?
Disrespect. Disrespect.
Hawa watu pia wanakuanga watoto wa watu.
Disrespect.
Si eti mtu amekuja kukusaidia kwa nyumba unaona ni kama anateseka. No, mtu amekuja kukusaidia ili pia yeye apate maisha yake ya baadaye. So ukiona ako kwako, sometimes learn how to respect these people wenye wanafanyia kazi. Wacheni madharau ndogo ndogo, wacheni kuwadharau. Mwambie correct mdemu, mwambie nataka ukiamuka asubuhi, nataka unifanyie hivi, unifanyie hivi. Wacha kuona kama mdemu ni mbaya na hujampatia rules za kukufanyia kazi, then mset free na chakula. Mtu awezi kukufanyia kazi na njaa, Evans, tumefunga fridge.
Hiyo naye ni ukweli.
Aje mtu awezi kukufanyia kazi na njaa, Evans?
Anakufanyaje na
Nakwambia Evans, huyu msichana aliniambia vitu. Mimi unajua sijai kuwa na mdemu wa job. Nimekuwa na yeye wakati nilikuwa naenda Mombasa juu ya Bravin, nipelekange Bravin shule asubuhi. Huyu msichana yani nilikuwa namhurumia. Aki ananipigia story hadi siamini kama mama anaweza nyima mtu chakula. Na sasa ananiambia watoto wake wanapewa chakula, mimi naambiwa chakula imeisha. Are you people, are you human being? Na hizo vitu huwa zina exist kusema tu kweli comment section. Kuna mama anaweza tesa msichana wa kazi.
Yes, they exist. Yeah.
Kuna mama, wacheni tu niulize comment section. Kuna mama ako na roho anaweza unyima msichana wa kazi chakula. Kuna mama sahi ako na roho anaweza kuamsha msichana wa kazi saa 8 kwa usingizi, aende aoshe nyumba hata kama nyumba ni safi. Kwa hivyo kunayo. Hautawahi ona heaven. Hautawahi ona heaven mbele ya Mungu, na watoto wako wote watakuwa walevi. Huyu msichana wa kazi mwenye una disrespect ndio God anaenda kumuinua. Wewe ubaki na mashida, laana kwa watoto wako juu ya kutopenda mwenye unaishi naye kwa nyumba, eh? Walai hizi maujinga mnafanyanga eti watoto wako unapea food, mbocho unasema kuna chakula. Watoto wako watapanua mdomo kando ya barabara, ndio watarepu watoto wa watu. Mungu si mjinga. Huyo msichana kuja kufanyia kazi si eti yako desperate. Walai God atakuchapa. Pia nyinyi mamboches, wacheni pia kunyang'anya watu mabwana. Mamboches pia nyinyi mkishafika kwa nyumba za watu mnavaa nguo tufupi tufupi, mumu ndio mtoke na nyinyi pia wanawake pia wewe, mbona mnataka mambocho waende na mabwana? Si pia nyinyi mcooperate, si mcooperate.
Unalia umenyang'anywa, si ucooperate. We kazi ni kukaa tu kwa kiti juu uko na msichana. Huwezi hata shika 1 2 3. Hey, maji. Hey, yeah. Bwana akikuja. Hey, pia bwana chakula. Hey, yeah. What is we kazi yako ni gani? Ni kunona tu kwa nyumba. Kunona tu mama mjinga. Mama mjinga mwenye hata hawezi hata kutandika kitanda. Mama mjinga mwenye hata hawezi chukua siku moja tara fanya tara clinic bila msichana wa kazi. Mama mjinga. Na una expect bwana yako asiende na huyo msichana. Msichana mwenyewe ako na respect kwa bwana yako, anampigia pasi. Wewe sasa umelala umechapwa ngono, wengine na matako. Lazy women wenye wanakuanga na wasichana wa job wanakuanga lazy. You cannot even wake up and wash even your own house. Kazi ni kucommand mudemu. Wewe umekaa tu umenona kwa kiti kama burukenge. Eh, nani bado mnaandika waka waka? So hamtaki kumove on. So hamtaki kumove on. Hata mimi saa zingine nawapea tu mafunzo tu. Hamtaki kumove on na hiyo.
Hapana, Nyakwar. You are taking them wrong. Wanasema waka like wanakuchangamusha like endelea like
Lakini hiyo maneno sipendi.
Ona wanakumaanisha like endelea, chemka like eh?
Eh, waka waka kila saa waka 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 waka. Hata mchoki na mimi jamani. Hiyo waka waka imefanya wamama wakiniona kwa estate wanatoroka. Tangu nitoke Mombasa, wamama wakiniona wanatoroka, wataki kunisalimia.
Na Nyakwar ni inamaanisha ni motivation like Nyakwar chemuka, waka, endelea like
Mama na mama lakini guys, imagine hiyo maneno. Guys, imagine hiyo maneno ya social media. Ati kuna watu wamebeba private hadi jana nimekuwa na wageni kwa club. Opponent anaambia wenye wanakunywa pombe kwangu, ati endeni huko kwa madawa mkunywe pombe huko kwa madawa. Imagine hii kitu kidogo ya social media wameleta hadi kwa estate. Ati oh, ninaambia watu wangu wanalewa. Evans jana ungekuwa ungecheka. Wakina Evans walicharazwa jana, wakina Ungo. Ati endeni kwa klabu ya Nyakwaru huko mahali kuna madawa. TikTokers naye ni nani? Waliwaambia Nyakwarata ana haja na wewe, unashinda ukimtaja taja kila saa mtu mwenye anafanya biashara yake. Ati ana hadi ana, yani maneno ya social media mnaleta hadi personal kwa estate for real. Me even I don't talk to the people in the estate. Ndio kwa maana hata napitanga siwasalimiangi. Juu hamuna akili. Vitu za social media na nyinyi mna mafulana mapengo kubwa umekuja kufanya nini? Lakini RTR aga ange. Mafula. Mafula. Sema mama.
Nyakwar sisangu, si unajua mi nakupenda yawa. Evans mambo.
Sana lakini sina pesa ya unga tafadhali.
Ah, ah, kwani mimi ukiniona unaona tu unga ya Nyakwar yawa.
Eh, jujai niongelesanga hivyo polepole kama utaki pesa kwangu.
Mi uki Ah, ah, kwani mimi ukiniona unaona tu unga? Hakuna siku yenye tunaweza piga story bila kutaja unga Nyakwar. Hata saa zile niko tu kupiga story, kukuja kukutia moyo, nikuambie
Moyo ya moyo ya nini? Unanitia moyo ya nini? Tia basi tia.
Nyakwar be you, do you, nini yaye. Kuna kisungu moja imepotea. Be you, do you. Muniandikie hapo kwa comment section chini. Nyakwar, do you, be you, alafu hiyo ingine. Yaye watu wa comment section.
Hiyo ni English yako, mimi
Muniandikie.
Kuna wenye wananiulizanga natoanga wapi t-shirts.
sijasikiaga.